Wanaishi maisha ya hofu, wasiwasi, mashaka, wanaogopa kwamba kuna jambo watafanyiwa, maana kuna watu wanawatishia kuambia kwamba utaniona, nitakukomoa, nitakukwamisha, hiyo biashara yako tutaiona itakapofika, itakufa hiyo, tutaona watoto wako wanaenda shule hawatamaliza, tutaona hiyo gari unayoendesha itagonga, itapata ajali. Watu wengi wana maneno mabaya yaliyojaa mioyo yao, na ikiwa umejawa na roho ya namna hiyo, Biblia inasema mtendee jirani mema ili mema yakujie. Ni neno la Mungu linasema. Kwa hiyo lazima tujifunze kutenda mema, maana maandiko yanasema upandacho ndicho utakachovuna, na neno la Mungu haliongopi. Ikiwa kama umesimama na Bwana sawasawa, Mungu mwenyewe hataruhusu maadui wakuonee, na hakika Bwana atasimama upande wako, maana kura zako ameshika.